Ya kama kawa kama dawa bwana, kamera za Timamu TV zimetembelea kipande cha Tegeta na tunataka tujue kwani ni lazima wanaoishi mabondeni kuendelea kuishi mabondeni, aliyekuwa hali kama unavyoiona hivi ya mvua, na watu wa utabiri wa hali ya hewa washatoa tamko ni kwamba wananchi wanaokaa mabondeni waende wajiandae. Kumbuka hii ni Timamu TV na anakuletea kipindi moja kwa moja, si mwingine niite mtangazaji wako Pablo Kibwana. Kwani ni lazima wanaoishi mabondeni kuendelea kuishi huko?
Sio lazima, kwa sababu kwanza mtu lazima ufikirie maisha yako. Kama ni kiwanja chako au nyumba yako, inabidi utafute hata chumba uhame. Sasa mwenyewe mbona na kiwanja nani nimeamua kiacha kiko
Una kiwanja kiko maeneo gani?
sawa sawa.
Kwani kuna lazima wowote wanaoishi mabondeni kuendelea kuishi huko, aliyakuwa serikali imeshatoa tamko kwamba kuna mvua kubwa inakuja?
Kwa kweli hakuna ulazima wowote ule.
Kwa nini hakuna lazima?
Hakuna ulazima kwa sababu serikali imeshatoa tamko kwamba eneo ni hatari. Kwa hiyo kama kuna watu wanaishi pale, kuna sababu zinazowaweka pale, ila ulazima haupo.
Hapana, hamna ulazima wa kuishi huko, kwa sababu serikali ishatoa tamko kwamba kuna mvua inakuja.
Kwa nini hamna lazima?
It means wako mabondeni, kuna mambo mengi yanaweza katokea, mafuriko na vitu kama hizo. Sasa mafuriko yakitokea, wata affect wao, kuna effect itatokea kwao, na vile vile kuna mambo mengi yanaweza katokea, tunaweza tukapoteza watu, maisha ya watu na vitu kama hizo. Ushaona? So mimi sioni ulazima kabisa watu kuishi mabondeni na ingali hayo washatoa taarifa serikali.
Haina ulazima of course kuendelea kukaa mabondeni kwa sababu ukija kuangalia mvua ya siku mbili tatu iliyonyesha imeleta athari kubwa sana kwa wakazi wa mabondeni. Nyumba zinabomoka, vitu vinaenda na maji. Sasa kutakuwa na ulazima gani watu kuendelea kukaa mabondeni wakati hali ya kuwa kwamba watu vitu vyao vinaenda, watu wanakufa kwa ajili ya hii mvua ya siku mbili tatu. Je, itakayoendelea itakuwaje? Kwa hiyo wananchi inabidi tuwe na uelewa kwamba tamko linapotoka sio kwamba yani imeamua kama vile inawanyanyasa, sio kwamba inanyanyasa, ila serikali inatoa tahadhari mapema. Unajua kutoa tahadhari mapema ni vizuri kuliko madhara yanapokuja kutokea pale baadaye. Ndio maana inabidi wahame kule mabondeni walikokuwa ili wahamie sehemu ambayo ni salama zaidi, kwa sababu saa hizi mvua za siku mbili tatu ambazo zimenyesha madhara yamekuwa makubwa.
Sababu kubwa inayoweza kuwa wanaweka pale ni sababu ya kiuchumi. Hawana uwezo wa kutafuta eneo zuri jingine mbali na lile pale, kwa sababu wako pale ni kwa sababu wameshindwa kuafford kwenda kukaa sehemu nyingine. Kiuhalisia na kiukweli hakuna mtu ambaye angeweza kupenda kuishi mabondeni. Sidhani kama kuna mtu kama huyo. Kwa hiyo nafikiri wako pale ni kwa sababu wamekosa, hawana uchumi wa kuwawezesha kuchukua maeneo mengine ambayo ni lazima watumie pesa kuyachukua.
Well, cha kwanza serikali inatakiwa ifanye mikakati wenyewe kama wenyewe ya kuwatafutia watu wanaishi mabondeni makazi. Unaona, wakishapata makazi wale watu inabidi wahamishwe zile sehemu na kwenda kwenye makazi ambayo serikali imewapatia, kwa sababu ni ngumu sana mtu kwa hivi sasa kutoka tu sehemu yoyote na kwenda kuishi sehemu nyingine ikalala hana mtaji, hana sehemu ya kwenda kuishi. Ushaona? Cha muhimu serikali hapo ndio iangalie kwa jicho la pili kwamba iwatafutie makazi, na vile vile inatakiwa wahame kule kwa sababu wanaweza matatizo yakawatokea pia.
Umezungumzia kwamba watu wanabidi wahame na serikali imetoa tamko. Nakupa nafasi, nakupa kiti cha wewe ni waziri sasa. Umeshikilia dhamana ya ardhi kama Mheshimiwa Lukuvi. Ungefanya kipi ili watu wa mabondeni wahame wahamie sehemu nyingine?
Of course kitu cha kufanya cha kwanza kama kwa wananchi hasa wakazi wa mabondeni, unajua inakuwa ngumu sana kwao kusikiliza tamko kama hili. Cha kwanza kabisa ni kwenda kuwapa counseling kama ushauri kwamba jamani, hizi mvua zinazoendelea hasa ni hii 1 2 3, vitu vitaenda na maji, mafuriko, watoto wengine wanataka kwenda shule, itashindikana kwenda shule. Unajua mtu unapotaka kufanya kitu fulani lazima kwanza utoe ushauri, uongee na raia wakazi wa hapo, kisha ongea nao ndio wanaweza wakapata ile idea kweli sisi tuna ulazima wa kuhama.
Ushauri wangu mkubwa ni hauwezi kuwa tofauti na vile serikali ambavyo imekuwa ikisema. Lazima watoke mabondeni kwa sababu ni maeneo hatarishi. Labda tu kwa wale ambao hawataki kutoka mabondeni, either kwa sababu hizi mbili, labda sababu ya uchumi, nikianza na hiyo. Serikali imesha, nafikiri serikali imewatafutia, kama ni shida ni uchumi, serikali imeshawatafutia ustaarabu wa kwenda kwenye maeneo mengine, kama ni kuwapa au kama ni nini. Lakini pia kama hawataki kwenda kwenye yale maeneo ambayo wameshatengewa tayari, nafikiri ni wasisitize tu kwamba kuendelea kuishi kwenye yale maeneo ni hatari, na kiukweli sidhani kama kuna msaada mwingine ambao serikali inaweza kuwapa zaidi ya wao wenyewe kwenda kujali maisha yao.
Miundombinu bado haijawa mizuri. Kwa mfano tunaweza kusema miundombinu haijawa mizuri, lakini pia wananchi na wenyewe pia tunaweza tukawa tunasababisha kitu kama hicho, kwa sababu sehemu ya mtaro unakopita mtu atakuja pale ataziba, anataka labda atengeneze kitu chake, labda kama labda ni mtaani, ile sehemu imewekwa kwa ajili labda watu mtaro, yeye atataka pale ajenge aweke duka, akati pale anaona anazuia maji ya nini kutokwenda. Kwa maji atakapojaa sehemu moja, ndo hii athari ambazo tunaziona, vitu vinajaa mabarabarani, maji barabarani au kwenye vyoo, kwa watu wanafungulia vyoo. Unaona, baada ya mtu aite gari ili la usafi kuja kunyonya yale maji, lakini wao wanategea sehemu za mvua, ndo inakuja kuleta athari huku kwamba wanafungulia maji, maji yanajaa sehemu za mitaro kama hizi, watu wanakuja wanatupa uchafu. Unaona, kwa hiyo lazima barabara zitabomoka. Kwa ajili gani? Mtaro kama ule, lakini watu wanatupa uchafu.
Endelea kubaki na Timamu TV na bado tuko hapa hapa maeneo ya Tegeta, tunaendelea kupata maoni ya Watanzania. Kwani ni lazima wanaoishi mabondeni kuendelea kukaa huko, aliyekuwa serikali imetoa tamko kwamba wanahitajika wahame.